Kwanza wala la pili.
Kwa hiyo tunaanza na matukio ya kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Flowing ya reporting inaanzia pale. Kwa nini aliingia vile?
Sasa hilo mkule ndio unatakiwa ulifanyie kazi. Unaona sasa winga nyota.
Ngoja, mkali wa dimba. Kwa nini walikuja vile? Hebu ngoja, unajua sisi wote ni Waafrika, sawa eh? Na sisi tunajua culture za Kiafrika, Afrika. Kila mmoja ana imani zake. Kuna mtu anajua kwamba yani unaambiwa mtoto mdogo anaambiwa ukimng'ata mwenzio, mtoto mdogo ukimng'ata mwenzio kwetu kule Singida, ukimng'ata, tukawa tunatishiwa hivyo, ukimng'ata mwenzio anachukua kile kinyesi cha kuku anapaka, akipaka unaambiwa meno yako yanaoza au yanang'oka.
Unaoza.
Sasa tumeenda hivyo, tumeishi hivyo. Sasa gari kurudi nyuma staili ile pale, kwa mtu ambaye anajua huwa tafsiri yake ni nini?
Unajua lile gari lilivyopita kwenye geti sio kwamba lilikuwa limeangalia mbele, labda ndani ya uwanja ndio likageuza. Yaani ile reverse imepigwa kabla halijavuka kwenye geti. Yaani inaelekea wametoka kwa reverse kutoka barabara kuu. Mimi najua Sokoine pale. Kuanzia pale barabara kuu ndo wakaanza reverse hivyo mpaka wakaingia. Wakakimbizwa, wakapigwa mbili. Next time watatoka vile ujue kuanzia Mbeya mpaka Dar. Wanakatiza kona za Iyovi, wanakuja na reverse ujue Mikumi.
Wakifika salama Mungu mkubwa.
Mpaka
Wakifika salama Mungu mkubwa kwa staili hiyo.
Unajua kitu cha kushangaza zaidi legendary, wanafahamu kabisa kwamba kwa sababu wao wametengeneza zile imani za kishirikina, yaani ndio dhana kubwa ambayo wao na tayari ile pale pasi na shaka kuna faini tu itachukua nafasi.
Hapana, hawajavunja sheria.
Hawajavunja sheria.
Wale kwa mimi hawajavunja sheria, wamefika uwanjani on time, wameingiza basi lao katika geti ambalo wanaruhusiwa.
Kinyume nyume.
Ndio.
Wameingiaje hiyo TFF sidhani kama inawahusu. Kwa sababu sio Wewe wamepita kwenye geti inavyoruhusiwa.
Sio mimi, wamepita pale Hawajaruka ukuta, wangeruka ukuta ingekuwa ni kesi nyingine.
Yaani tu kugeuza gari yao.
Kinyume nyume sio.
Kwa hiyo ile kamati ya saa 72 ile haikuja kuwafanyia fitna.
Kwa mimi sijaona kama wamevunja sheria. Labda kama kuna mtu wa TFF alisikiliza anaweza akanipenyezea au mtu mwingine yote mwenye ufahamu zaidi, lakini hawajavunja sheria yote kwa sababu wamefika uwanjani on time. Wamepita na gari sehemu ambayo walipangiwa kupita. Hawajavunja ukuta geti jingine wala hawajaruka ukuta. Kwa hiyo they are still, kwangu mimi hawajafanya kosa lolote la kisheria.
Alikuwa ni
Kongwe, kwa uzoefu wako kwa wenzetu huko, umewahi kuona kinyume nyume?
Sio kwa wenzetu, hata
Hata hapa, hata hapa hapa muulize, hata hapa uliwahi
Hata hapa.
Hapa mbona wanafanyaje?
Wewe tuambie uliona wapi?
Kumbukumbu zangu zinaniambia Sio Mbeya kwanza tu.
Uliona wapi? Uliona wapi? Wewe tuambie.
Hapa ni wachezaji wenyewe ndio wanaogeuka wakati wanaingia ama kwenye pitch ama kwenye geti, yaani wachezaji wenyewe na miili yao, sio gari la timu. Sio gari la timu. Yaani kuna wachezaji ujue hizo ni nani zao, akifika akiwa anaingia pale ataingia kwa kugeuka ama getini ama kwenye pitch, lakini sio gari la timu.
Yaani kuna vitu fulani ambavyo ni unusual. Ukiangalia kwa mfano kama juzi wale Simba walivyo sasa hapa naenda kidogo na kupa mfano mzuri mechi ya Simba na Red Arrows juzi. Baada ya mechi kumalizika, uliwaangalia Red Arrows walivyotoka? Staili waliotoka nayo uliona?
Wapanga mstari mmoja.
Walipanga mstari mmoja wote hivi kama yange yange, unajua wale yange yange. Sasa sisi tutaki kupeleka huko. Alikuwa ni Saido Ntibazonkiza Saidi akawanyanyua mashabiki wa Young Africans.
Ni foul. Ni free kick kwa wananchi, amewekwa chini Feisal Salum Abdallah. Antibiotic! Amesimama kama uyoga mlima tangu habari Kariani. Antibiotic Said Ntibazonkiza anafanya kile ambacho mara zote huwa bora kwacho.
Ambalo walilifunga kwa mpira uliokufa, kuwasifia Young Africans au msifie Saido kwa kufunga lile goli kwa mpira uliokufa, inabidi usifu pia pasi ambazo zilitumika mpaka kufika pale, si ndio maana yake?
Na kwenye hilo hilo goli ambalo amefunga Saido, kuna ugonjwa kwenye magolikipa basically, kuna vitu vingine basically fanya tu hivi kitokee hichi, fanya hichi kitokee hichi, lakini kwenye ligi yetu unaona kabisa kuna vitu siku zote vinajirudia, alafu kila siku tunazungumza kitu hicho hicho. Ile foul imeenda kupiga kabisa kwenye penalty arc, maana yake ni kati kati. Hamad Kadedi toka mwanzoni mwa ligi, mimi ni goalkeeper ambaye nilikuwa namsifia sana, napenda save zake, ana talent kubwa sana ya goalkeeper. Kaa golini ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari, timing yake ya kutoka golini ni nzuri sana. Lakini jana kapanga ukuta upande wake wa kushoto, alafu yeye kakaa upande ule ule wa kushoto, yaani upande ambao kapanga ukuta wake
ndio ameenda kukaa upande ule ule.
Na ndio maana hata ukimwangalia Saido ni kama alijua, hata hakuhitaji kujivuta sana ama kupiga ule mpira kwa nguvu pale pale, ile hatua moja kaupeleka mpira upande wa kulia, goalkeeper kapanga ukuta upande wa kushoto, kakaa upande wa kushoto, Saido kaupeleka mpira upande wa kulia.
Yeye alitaka shabaha tu ya kuipeleka.
Na ukitaka kujua kama hilo ni kosa kubwa alilofanya, ndio maana Saido alivyopeleka kule mpira, hata Kadedi hata kuruka hata kidogo hakuruka.